Msemaji wa serikali Isaac Mwaura ametetea safari ughaibuni za Rais William Ruto akidai kuwa zimeletea Kenya takriban shilingi trilioni 2 ikiwa ni katika uwekezaji wa kibiashara na mikopo. Mwaura pia ameomba Wakenya kuipa serikali muda ili atatue shida za kiuchumi, akisema kuwa ndani ya miaka 2 ijayo Wakenya wataanza kuona matunda ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza.
Hotuba yake ya kwanza tangu kuteuliwa kwake kama msemaji wa serikali, Isaac Mwaura hakupoteza muda kutetea safari za ughaibuni za Rais William Ruto, akisema zimeiletea taifa faida nyingi.
We have had the benefits of almost close to 2 trillion shillings that have been sealed in terms of MOUs.
Akiulizwa ikiwa safari hizi zinapunja fedha nyingi kutoka kwa hazina ya kitaifa, Mwaura alisema hakuna lipatikanalo bila jasho.
It will cost money to take a president to another country. But then what are the benefits? So for me, and this is very important, the benefits far outweigh the travel costs.
Swala la bei ya mafuta limekuwa donda sugu kwa serikali ya Kenya Kwanza. Katika uchambuzi wa wanauchumi, ushuru unaotozwa bidhaa za petroli ni takriban shilingi 80.57. Mwaura anasema kuwa serikali haijaongeza ushuru wowote kwa mafuta.
Government has not really, really come up with any new taxes other than the VAT, which was to restandardize after COVID.
Mwaura amerejelea wimbo wa Subra Uvuta Heri, akiwataka Wakenya kuipa serikali muda wa miaka 2 kutatua uchumi wa taifa.
There is that element of our shilling being stronger than their currencies. And when you have a weaker shilling in any other place of the world, the cost of living is much lower. Chazima from NTV.
Sydney Chazima, NTV.
Yes.